Naitwa Regina Kalima, afisa uhusiano Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Kigoma. Kuelekea maadhimisho ya miaka 48 ya kuzaliwa Chama cha Mapinduzi CCM, sisi KUWASA tukiwa watekelezaji wa Ilani ya 2020 2025 inayotutaka kufikia asilimia 95 ya upatikanaji wa huduma ya maji katika manispaa ya Kigoma Ujiji, na sasa tumefikia asilimia 92. Nimefika hapa katika ofisi za CCM mkoa wa Kigoma ili kupata tathmini ni nini hasa tumekuwa tukikifanya katika muda wote huu.
Naitwa Christopher Palanjo, katibu wa CCM mkoa wa Kigoma. Kwanza nachukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia afya njema tunapoelekea maadhimisho ya kutimiza miaka 48 ya kuzaliwa chama chetu cha Mapinduzi. Kazi kubwa imefanyika kwenye utekelezaji wa ilani, hasa kwenye sekta ya maji. Kwenye sekta ya maji kwa mfano hapa mjini tumeshafikia asilimia 92 ya upatikanaji wa maji safi, na maeneo mengi yalikuwa na changamoto siku za nyuma, sasa hivi changamoto zile zimepungua. Ndio maana tunasema kwa Mama Samia mitano tena. Hatuna namna ya kutokusema mitano tena, kwa sababu kwa kazi ambazo zimefanyika kwa mkoa wa Kigoma na hasa hapa mjini ambapo siku za nyuma changamoto ya maji ilikuwa ni kubwa sana, sasa hivi imepungua, na kuna hii miradi miwili ambayo inakwenda kukamilika muda sio mrefu, ambayo inakwenda kumaliza kabisa tatizo la maji na kufikia asilimia 95 kama ilivyoahidiwa kwenye ilani ya CCM ya 2025.
Naitwa Deogratias Sokolo, ni katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi katika mkoa wa Kigoma. Tunaadhimisha na kusherehekea miaka 48 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi hapa nchini, na mkoa wetu ni moja ya mikoa ambayo imenufaika kwa kiasi kikubwa ndani ya miaka 48 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi ambacho kimekuwa kikiunda serikali kwa muda wote. Napenda nizungumzie sekta ya maji. Sekta ya maji imekuwa kwa kiasi kikubwa na wananchi wetu, nikizungumzia kwa manispaa ya Kigoma Ujiji, zaidi karibu wananchi 300,000 wa manispaa ya Kigoma Ujiji leo huduma za maji wanapata kwa kiasi kikubwa ikilinganishwa na huko nyuma, na hii ni kwa sababu ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, ambapo chama kimeelekeza wananchi wapate huduma ya maji katika umbali mfupi, na kukamilika kwa mradi wa maji wa Amani Beach hapa mjini Kigoma umewezesha kwa kweli kuwezesha wananchi kupata huduma ya maji kwa ukaribu, maji ya salama na ya uhakika. Na kwa namna ya pekee ndani ya miaka hii ya 48 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi, tunachukua fursa hii kuwapongeza Mamlaka ya Maji Safi na Taka KUWASA kwa kuwezesha mradi huu kukamilika na wananchi kupata maji.
Kwa jina naitwa Asha Juma Kitandala, ni katibu wa UWT mkoa msaidizi. Katika kuelekea miaka 48 ya CCM, hakika idara ya maji imefanya kazi nzuri sana kiasi ambacho sasa hivi hatuna shida ya maji. Ukilinganisha na miaka 5 iliyopita, sasa hivi maji tunampata maji muda wote, maji yanapatikana. Idara ya maji chini ya waziri ndugu Juma Aweso na mkurugenzi wake kwa kweli wamefanya kazi kubwa sana hapa Kigoma mjini, sio Kigoma mjini, mkoa mzima wa Kigoma.
Kwa jina naitwa Sakina Said Kabeza, mjumbe wa baraza la UWT mkoa wa Kigoma. Naomba nitoe pongezi kwa serikali hii iliyoko madarakani sasa, ukiacha zile zilizopita nyuma, zijitahidi kwa kiasi kikubwa sana kuhakikisha kina mama wanaweza kupata uwezo wa kutuliwa ndoo kichwani. Lakini kwa serikali ya awamu ya sita, Mama Samia Suluhu Hassan, daktari mahiri na mashuhuri, mwanamke huyu ameweza kusimamia kwa umahiri mkubwa kuhakikisha mwanamama wa Kigoma anatuliwa ndoo kichwani kwa ajili ya kwamba hawafati maji katika umbali mrefu, lakini pia majumbani kwa kweli maji yanatoka.
Miaka 48 ya kuzaliwa Chama cha Mapinduzi CCM, KUWASA tunaendelea kutekeleza ilani. Tunatoa pongezi kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Waziri wa Maji Jumaa Aweso, Mkurugenzi Mtendaji KUWASA ndugu Poas Kilangi, watumishi wote wa KUWASA na wananchi wa manispaa ya Kigoma Ujiji.
Regina Kalima, KUWASA Kigoma.